Naitwa Mhandisi Flavianus, mwenyekiti wa bodi TANESCO Mbeya SACCOS. Tunapoelekea kumaliza mwaka 2024, nipende kuleta salamu za mwaka mpya na sikukuu za Krismasi kwa wanachama wa TANESCO Mbeya SACCOS. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa wanachama wote wa TANESCO Mbeya SACCOS nchi nzima ambao wamekuwa wanufaika na wamekuwa na mchango mkubwa sana ndani ya chama na kukifanya chama chetu kiweze kuendelea kukua. Pamoja na hayo ni washukuru watendaji wetu, management kwa ujumla, wamekuwa ni mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya chama chetu, bila kusahau bodi ya TANESCO Mbeya SACCOS na wajumbe wenzangu ambao wamekuwa msaada na mchango wa kumshauri mwenyekiti kwa ajili ya utendaji uliotukuka ndani ya chama chetu. Lakini pia tunapoelekea kwenye sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, nitoe rai kwa wanachama wote kuendelea kukiamini chama chao, lakini pia kuendelea kukitangaza chama chao nje na ndani ya TANESCO kwa ujumla nchi nzima. Kwa mafanikio ambayo tumeweza kufanikiwa ni mengi sana. Kwa uchache niweze kutaja, niweze kusema kwamba tumeongeza idadi ya wanachama mpaka kufikia sasa kwa mwaka huu pekee tumekuwa na wanachama 386. Ni ongezeko kubwa ambalo hatujawahi kufikia. Kwa kweli ni wajibu wa kila mmoja ambao kila mmoja ameonyesha wajibu wake ya kwamba chama chetu kimeendelea kukitangaza na huduma zetu tunazozitoa wanachama wameendelea kuzielewa. Pia pamoja na hayo tumeendelea mafanikio yetu ni pamoja na malengo tuliyojiwekea tumeyafanikisha kwa asilimia zote. Tulikusudia kuwa na mfumo wa kimahesabu ndani ya chama, tumefanikiwa kwa asilimia zote. Tumefanikiwa pia kukamilisha kujenga application ya chama. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanachama anaweza akaingia kwa Play Store akadownload application akaweza kufanya kupata taarifa zote zinazohusu chama na akaunti. Tumeboresha website yetu ambayo mwanachama anaweza akaingia kwenye website akajaza fomu akaangalia taarifa zote na akapata fomu kulingana na bidhaa anayohitaji. Kwa ujumla tuseme tunamshukuru Mungu kwa kuwa malengo tuliyojiwekea tumeyafanikiwa. Lakini pia mtu mmoja anaweza akasema matarajio yetu. Matarajio yetu ni kuhakikisha kuona chama chetu kinaendelea kukua, kinaendelea kuongeza wigo wa kutoa huduma, kinaendelea kusimamia misingi ya sheria, kanuni na taratibu za ushirika, lakini pia kuendelea kufata miongozo yote ambayo inatolewa na serikali kupitia ofisi ya mrajisi wa vyama vya ushirika, lakini pia kuendelea kuongeza wigo wa kutoa huduma zetu ndani ya mkoa wa Mbeya na nje ya mkoa wa Mbeya. Kuongeza wanachama ndilo lengo msingi, kwa sababu chama chetu hakiwezi kukua kama hatuongezi wanachama, kwa sababu chama cha akiba na mikopo cha TANESCO Mbeya SACCOS kinategemea sana wafanyakazi ambao ni wa TANESCO kama taasisi. Lakini pia niendelee pia kuwahamasisha wanachama wetu ili kwa kuwa tunapoenda kuanza mwaka mpya 2025 tumeboresha kanuni zetu na masharti kuongeza wenza wao. Kwa hiyo tuhamasike kutumia hii fursa ya kuwakaribisha wenza wetu ili kunufaika na huduma zilizoko ndani ya chama chetu. Na katika kusherekea sikukuu hizi za Krismasi na mwaka mpya, TANESCO Mbeya SACCOS imeendelea kuwa na utaratibu ule ule wa kutoa huduma zake na bidhaa. Ikumbukwe kuwa tangu mwaka jana tulianzisha bidhaa ya mkopo wa sikukuu loan na festival loan. Huu ni mkopo ambao mwanachama ananufaika na kukopa mkopo ambao utanufaisha ili atakapokuwa anasherekea sikukuu zake, ameenda kwenye mapumziko, asiwe mnyonge sana. Wanachama wote wanaelewa juu ya mkopo huu, riba zake ni nafuu, Na unapatikana kwa wakati sana, na tumeshawaandaa watendaji wetu kuwa alert kwa wakati huu ambao ni wa sikukuu, ili mwanachama anapohitaji kuhudumiwa apate huduma kwa wakati. Lakini pia tunaelekea kwenye mwaka mpya, na tunajua changamoto za mwaka mpya kifedha. Tunaendelea kuwakaribisha wanachama wetu wote na wanufaika wake waendelee kunufaika na bidhaa mbalimbali. Usiathirike Januari wakati chama chetu kipo. Njoo unufaike na mikopo iliyopo. Kuna mikopo ya elimu, kuna mikopo ya dharura, kuna mikopo ya maendeleo. Njoo, chama chetu kimejipanga, kwa sababu moja ya mafanikio pia tulionayo ni chama chetu kinajiendesha pasipo kutegemea mikopo ya nje ya taasisi yetu. Bado tunaendelea kujiendesha kwa ukwasi tulionao sisi wenyewe kwa ndani. Karibu sana, na sera zetu ni zile zile, tunakuhudumia kwa wakati ili umalize changamoto ulionayo kwa wakati na uendelee kufurahia huduma za chama na chama chako pia. Kwa kumaliza, nimshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai na kutufikisha siku ya leo ya tarehe 24. Lakini pia nitoe salamu za kuwatakia heri ya sikukuu ya Krismasi, lakini pia niwatakie heri ya mwaka mpya kwa kukamilisha huu mwaka wa 2024 na kuwatakia heri ya mwaka 2025. Na kwa pamoja Mungu awabariki, tukutane tukiwa salama na afya njema, tuendelee kutumikia na kunufaika na chama chetu TANESCO Mbeya SACCOS. TANESCO Mbeya SACCOS itajengwa na sisi wenyewe. Asanteni sana.